Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jamani, mmenikurupua na mameseji na masimu. Mwenyewe nilikuwa huko nacheza na rafiki zangu, majini wangu, niko habari sina, nimeshatoka duniani, niko sayari nyingine, nacheza rede huko mwenyewe, nacheza karata nafanya nini, mnanikurupua na masimu, ukti njoo njoo uiongelee habari ya Israeli na Iran. Yaani mmenitoa huko nije niongelee hii game ambao wanacheza Iran na Israeli. Hii ni game. Sasa mimi nikwambieni, mimi mwanzo nilikwambieni 2025 ni mwaka wa namba 9. Nikasema huyu anaongea nini ushirikina? Sasa yanatokea kumbe mnanipenda na mnapenda habari zangu. Nilikwambieni kuanzia 2026 ikianza, ambayo inaanza ni mwaka wa kwanza uno, right? Moja. Huo ndio itakuwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa tano ambayo ndio inatakiwa project ikamilike. Yaani sasa hivi inatakiwa ivunjwe vunjwe kila kitu, kiparaganywe paraganywe kila kitu, ili 2030 mwaka wa tano watu waingie madarakani na New World Order ifanye nini? Ianze. Na New World Order haiwezi kuanza bila the third temple ambayo inatakiwa izinduliwe Al-Masjid Al-Aqsa kukamilika. Hamna, kwa sababu New World Order, mtawala wa dunia ni nani? Ni Dajjal. Anatakiwa aje akae katika kiti chake kile, afu arule, afu aseme dunia nzima nyote mko chini yangu mimi, asitokee nani wala nani, nyote nawajua tabia zenu, mnachopenda kula, mnachovaa, mnachofikiria katika akili yenu, mnachofanya kila kitu chote nakijua, kwa sababu tayari nimesha wa program kwa kutumia simu zenu za mikononi. Technology imeshakuwa program dawa kichwani kwetu. Sasa hivi mpaka watu wengine unajua hata wakienda kulala wanasahau kusoma dua. Mtu akiamka kitu cha kwanza simu, kila kitu akikurupuka alali, saa nyingine analala na simu hapa. Yaani kila kitu simu, simu, hatuwezi kufanya jambo lolote ni simu. Lakini kumbe ile yote ni nini? Ni program ya Dajjal ambayo akiingia kuja kutu control, ambaye akija akitoa namba 666 ambayo wewe bila hiyo kodi hautoweza kulala, hautoweza kula, hautoweza kuvaa, hautoweza kufanya kitu chochote. Lazima uwe katika chini ya hiyo chip namba 6 kucontrol. Ukienda supermarket utanunua, ukienda hivi utafanya hivyo. Basi sasa kuna pande hizi mbili ambayo Dajjal au kwa jina jingine Antichrist anaongozwa na Marekani na Mwisraeli, na ndio maana wanapigania Al-Kaaba lazima ivunjwe, Al-Masjid Al-Aqsa lazima ivunjwe, Third Temple ijengwe, alafu ili mambo yao yafanyike na kamilike. Ukija upande wa pili kuna Mchina na Mrasia. Mchina haamini kwenye vitabu vya dini vya aina yoyote, yeye ana kitu kinaitwa dragon. Ukisikia ile unleash the dragon, afu dragon litatoa moto, huyo ndo mungu wao, na huyo ndio anaotaka dragon aje atawale dunia. Kwa hiyo basi kila mmoja ana recruit alliances. Israeli ana recruit Waarabu walioenda wakampa mabilioni ya hela waende wakachinje yale mabulls yao yale kwa ajili ya kutoa damu, kwa ajili ya kuzindua Third Temple. Waarabu wanamuhonga Trump trilioni za mapesa, wanashindwa kwenda kusaidia Gaza. Kwa ajili gani? Third Temple ikamilike, yani kila kitu kifanyike, wafanye inani. Mungu atunusuru. Then Mchina yeye anataka the dragon. Kwa hiyo Mchina naye kamkamata Mwirani, kamkamata Myemen. Japokuwa Myemen yuko chini kwa chini, lakini Myemen kakamatwa na Mchina, Mwirani kakamatwa na Mchina, na Mrasia anamsapoti Mchina, Mwisraeli na Marekani upande wa huku, ana Saudia, ana hizo nchi nyingine zote za Middle East kasoro Yemen na Iran. Lakini walobaki wote Waarabu wako chini ya nani? Ya Antichrist Dajjal. Hawa huku wako ndani ya dragon. Haya mambo hayajaisha bado. Sasa hivi kuna vita ya Waarabu na Wamarekani na nini, inaelekea inaonekana kama vile vita ya kidini ya Kiislamu. Baadaye Duniani itakuja kutokea tena vita nyingine ambayo hiyo sasa ndio itakuwa ni inaitwa nini World War 3, ambayo sasa watakaopigana wale Antichrist Dajjal na hawa huku wazee wa Dragon. Mambo hayajaisha. Alafu kuna Mwenyezi Mungu ndani wanamsahau, lakini kuna vita ya Mwenyezi Mungu bado itawakula wote wote. Hivyo basi mmenitoa, mmenikurupua huko kwa nilipokuwa mwenyewe nasherekea na majini, niko holiday sasa hivi na majini wangu, tunacheza rede, niko so happy. Mmekuja mmenileta duniani nije niwahadisie vitu. Wakati mwanzo nakwambieni naanza kuwahadisieni, mkazosema mshirikina faili, nikasema haya wacha yatokea wakute ndio mtasema. Sasa mimi nawaambieni hivi jamani, sisi wengine urithi wetu ni majini. Tupo nao, tunatamba nao, tunacheza nao, tunakula nao. Wengine nyie mnaokuwa mnarithishwa magorofa, nyumba, nini, nyie endeleeni, sisi tumeridhika na majini wetu. Right? Na kwa sababu hata kwenye Qur'ani kuna sura nzima ya majini, kwa hiyo hakuna ubaya, tuko nao, mtake msitake mtajijua wenyewe. Na nyinyi pia kaeni na dajali wenu, mtajijua wenyewe. Hivyo basi mmeniita na mimi nimekuja nimekuhadisieni habari, nimekwambieni ndio hiyo. Kwa hiyo vita ndo kwanza yani by the end ndo kwanza tuko katikati ya mwezi wa 6, vitu vinaanza, na nilikwambieni 2025 haikamiliki, mtaona mambo mengi. Kulitokea moto Israeli ule, watu walinyamaza kimya, hawakusema kitu, kaenda chini kwa chini. Sasa hivi vita hii jamani, mmeniita mmenirudisha, nina siku hizo 7 duniani za kuongea na nyinyi na kuhadisieni. Kwa hiyo leo nilianza ya kwanza, nitakuja kuzidi kukupeni nini habari kamili. Lakini hizi tayari nyingine nacheza rede huko mwenyewe, nacheza karata na faini, mnanikurupua na masimu ukti, njoo njoo iongelee habari ya Israeli na Iran. Yaani mmenitoa huko nije niongelee hii game ambayo wanacheza Iran na Israeli. Hii ni game. Sasa mimi nikwambieni, mimi mwanzo nilikwambieni 2025 ni mwaka wa namba 9. Nikasema huyu anaongea nini ushirikina? Sasa inatokea kumbe mnanipenda na mnapenda habari zangu. Nilikwambieni kuanzia 2026 ikianza, ambayo inaanza ni mwaka wa kwanza uno, right? Moja. Huo ndio itakuwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa 5 ambayo ndio inatakiwa project ikamilike. Yaani sasa hivi inatakiwa ivunjwe vunjwe kila kitu, kiparaganywe paraganywe kila kitu, ili 2030 mwaka wa 5 watu waingie madarakani na New World Order ifanye nini? Ianze. Na New World Order haiwezi kuanza bila the third temple ambayo inatakiwa izinduliwe Al-Masjid Aqsa kukamilika. Hamna, kwa sababu New World Order, mtawala wa dunia ni nani? Ni Dajjal. Anatakiwa aje akae katika kiti chake kile, afarula afu aseme dunia nzima nyote mko chini yangu mimi, asitokee nani wala nani, nyote nawajua tabia zenu, mnachopenda kula, mnachovaa, mnachofikiria katika akili yenu, mnachofanya kila kitu chote nakijua, kwa sababu tayari nimesha wa program kwa kutumia simu zenu za mikononi. Technology imeshakuwa program dawa kichwani kwetu. Sasa hivi mpaka watu wengine unajua hata wakienda kulala wanasahau kusoma dua. Mtu akiamka kitu cha kwanza simu, kila kitu akikurupuka alali, saa nyingine analala na simu hapa. Yaani kila kitu simu, simu, hatuwezi kufanya jambo lolote ni simu. Lakini kumbe ile yote ni nini? Ni program ya Dajjal ambayo akiingia kuja